Mimi leo ilinibidi nijie ubalozi kilazima, kwa sababu kwa mara ya kwanza mimi siku zote nafanya mazoezi kwenye mashine tu gym, sikimbii barabarani. Leo nikawa nawaza kama nikatoka na hela yangu shilingi 5,000, ikitokea nikishindwa nichukue bodaboda nirudi. Kwa kila nikitembea hivi naona mheshimiwa ana pulling, kaona hii ni kujizalilisha hii. Yaani hapo kuondoka ni kujizalilisha ka. Wakati napanda kile kilima kile mate yalikauka, kile kitu kilikauka. Wakati nashuka ndo nguvu mpya ikaja sasa, nikataka nimkimbie ili nimuonyeshe mimi noma, ananiambia rudi kaa mimi hapa. Hiyo ni ishara kwamba sasa hivi nilikuwa na kilo 86, sasa hivi na kilo 79. Ni kwa sababu ya afya. Afya ndio inamfanya mtu asome, afya inamfanya mtu afanye kazi vizuri, afya inamfanya mtu hata aperform vizuri darasani. Mheshimiwa ameliona hili, amelileta hapa Mbeya. Ndio maana kuna posti yangu nimeposti, na waomba waheshimiwa wabunge wengine mpeleke hizi mbio kwenye majimbo yenu, tutakuja kukimbia. Mimi ninakuja kukimbia sehemu yoyote. Nishagundua kwamba kumbe ukikimbia ni afya. Nimesema Mheshimiwa Tulia hawezi, mimi nishindwe, ngoja nishindane naye. Kuna kilima kimoja hapa juu, akawa ananipa moyo, iko ni kifupi tu, sikimalizi. Kiukweli kabisa nimefarijika, na mimi ni balozi. Mheshimiwa, usisite kuniita siku yoyote, mimi nipo pamoja na Tulia Foundation kwa sababu naona kabisa msingi wa afya ni msingi wa kila mtu na kila Mtanzania. Asanteni.